Wewe umefuata nini hapa?
Wewe umefuata nini hapa?
Hivi wewe mtoto ni mchawi? Kule nimekuharibia, sasa unaona na mimi uje kuniharibia huko, si ndio?
Sipo kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya watu kama wewe unavyoharibu ndoa za watu.
Nakuuliza tena. Umefuata nini hapa?
Labda nikuulize wewe ndio umefuata nini hapa?
Wewe yule unamuona hapa Kenny, namaanisha ni mpenzi wangu mimi. Sasa sijui maskini ya Mungu binti wewe umetoka wapi? Sijui yani, sijui hata kukukuta wapi. Mungu wangu.
Mafikirio yako hayako sahihi. Mimi sipo kwa ajili ya mapenzi hapa.
Ila uko kwa ajili ya nini? Mungu. Tena huku.
Ana, yule mwanamke aliyoharibu maisha yangu amerudi tena.
Unamaanisha nini?
Huwezi amini. Jana Kenny kanitambulisha kwamba ni mwanamke wake. Eti alikuwa chuo.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika. Amekuja jana pale na amenitishia sana kwamba nikifungua mdomo wangu kumwambia Kenny chochote atanifanya kitu kibaya. Alafu yule mwanamke ni ana hatari sana ujue.
Mbona hatari? Unatakiwa utumie akili kubwa sana. Sana. Kwa sababu kama ukizembea tu, basi atafanya kama alivyofanya kwa mwanaume wako wa kwanza.
Unajua hicho ndio kitu kinachonitia wasiwasi. Na anafanya naogopa sana. Yule mwanamke ni ana hatari sana ujue. Sasa nataka nijue nitafanya nini, kwa sababu nikiondoka pale sina sehemu yoyote ya kwenda na maisha yangu kama unavyojua.
Kwa sasa tusianzishe vita kwanza, kwa sababu hatujui mwenzetu amejipangaje. Sawa? Acha inyeshe tujue panapovuja, alafu sisi tutapaziba.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu, sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Sawa.
Hebu subiri kwanza. Inamaanisha Fai ni mjamzito? Na ile mimba ni ya James, si ndio? Siwezi kukubali yule mwanamke kuwa pale. Na anaweza kuniharibia kila kitu. Kwa sababu anajua fika kama mimi natembea na James. Na fika katambulisha kama mimi ni mpenzi na Kevi. Na fika katambulisha kama mimi ni mpenzi na Kenny. Ataniharibia tu. Ngoja nitafute namna ya kufanya. Yule ni lazima atoke. Siwezi kukubali iwe hivyo. Sawa. Sawa. Nimepata kitu cha kuanzia. Nitamkomesha yule mwanamke.
Wewe. Nyanyuka, kaa vizuri. Unajua tabia ya masofa wewe. Kaa vizuri. Hebu sogea, sogea. Mwenyewe unanuka vitu vya ajabu hapa.
Nikusaidie nini?
Wewe unaweza kunisaidia kipi labda? Huna cha kunisaidia binti eh? Sasa ipo hivi. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona katika maisha yangu wala katika mboni ya macho yangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Lakini wewe tu ni mtu from nowhere. Kwa hiyo pia nina haki ya kukufukuza, si ndio? Sasa kwa nini usiondoke mwenyewe bila hata kukufukuza wala kukutumia nguvu nyingi?
Hivi una shida gani we mwanamke? Kitu gani kinachokufanya kwamba usiridhike na ulicho nacho?
Siku hizi unanifundisha. Yaani wewe unataka kuwa mwalimu wangu. Ila hiyo haitowezekana. Sasa sijui unaweza ukaniambia nini labda nikakuelewa. Sijui. Labda tu nisitumie nguvu nyingi sana. Niwe na James, wewe haikuhusu. Na ujiulize kwa nini James amekuacha? Eh? Ujiulize. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe hukuwahi kumpa na huwezi pia kuvitimiza. Na mimi nataka nikufukuze hapa. Maana wewe ukiwa hapa utaniharibia kila kitu changu. Naomba ukachukue kila kilichokuwa chako taratibu, asijue, na uondoke.
Sipingani na madhaifu yako, lakini sidhani kama nina hakika kama naweza nikaondoka hapa. Labda nikwambie kitu dada yangu. Najua hujui jinsi gani mume anauma. Na mimi kuwa hapa ni Mwenyezi Mungu kataka, wala sio wewe.
Kwa hiyo unadhani mimi sina mamlaka ya kukuondoa hapa, si ndio? Mimi naweza kufanya hicho tena kwa muda wowote nahitaji mimi. Unajua kwa nini? Mbona niliweza kukuondoa kwa James?
Kwa sasa sina kitu kingine cha kujifunza kwako. Labda utafute darasa lingine la kunifundisha.
Basi sawa kama hutonielewa. Lakini tu nikupe onyo moja tu dogo. Nitakufanya kitu kibaya. Namaanisha nitakuua ukisubutu kuongea kitu chochote kile.
Kenny, yule binti hafai kabisa kukaa pale. Alafu mimi nashangaa, unamsaidiaje mtu ingalikuwa humfahamu, hujui familia yake? Kenny, umekuwa ukotokota wewe eh? Sasa mimi kama mpenzi wako nakushauri, naomba umfukuze yule binti haraka iwezekanavyo, asije akakusababishia matatizo bure. Mpenzi wangu, mimi sitaki. Alafu mimi ni mwanamke, nina wivu. Siwezi kumwona mwanamke anaishi nyumbani kwako eti mimi tu nichekelee. Mimi ni mwanamke wako Kenny, mimi hapana kwa kweli. Mimi nina roho jamani, siwezi kuvumilia. Wewe fanya chochote umfukuze yule mwanamke. Mimi sitaki kumuona kabisa.
Tina, lakini nimekwambia nimemsaidia tu. Wewe unaelewa. Mtu hana hata pa kukaa. Na nimekuelezea kila kitu. Alafu huo wivu wako achana nao kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea pale. Ni mimi tu nimeamua kumsaidia. Tafadhali. Hemu hivi vitu viache basi. Acha mtu aishi.
Kwa hiyo Kenny, kimfano mimi sasa nimemwokota mwanaume huko, naishi naye. Wewe unakuja nyumbani kwangu unamuona yule mwanaume, ungejisikiaje wewe? Au mwenzangu unipendi?
Lakini acha tumsaidie. Najua unavyojisikia. Lakini hemu acha tumsaidie. Mimi si unaniamini? Hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Wewe unaelewa. Na nimekutambulisha pale kuwa wewe ndo mama mwenye nyumba. Shida ni nini? Mimi nimeamua kumsaidia yule binti. Acha nimsaidie tu. Yaani wewe ondoa hizo fikra zako ambazo ni tofauti tofauti, ondoa.
Kenny, mimi ni mpenzi wako, si ndio? Kama utanielewa haya. Mimi naona mbele Kenny. Naona mbele itavyokuwa. Yule binti hatufai pale, aondoke Kenny. Eh?
Akifa pale, ndugu zako unawafahamu wewe? Unawafahamu Keni? Usipende kuokota okota watu ajabu. Sasa kama utanielewa sawa, kama utanielewa pia ni sawa. Lakini mimi tu nimejaribu kutoa ushauri.
Basi nipe muda. Sawa?
Sawa. Mimi nashukuru kwa kunielewa. Baadaye.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia.
Tina. Tina. We Tina. Una shida gani mpenzi wangu? Mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimeishi na wewe na kufahamu vizuri. Ukiwa na sesi najua, ukiwa kawaida najua. Na kuona kabisa hauko sawa.
Nimekwambia niko sawa.
Sasa sijakuzoea hivyo mamangu. Kama kuna shida, kuna tatizo.
James, nimekwambia niko sawa. Nataka nikwambie nini? Niko sawa. Jamani. Sio kila kitu kifahamu, sio kila kitu kijue. Nishakwambia niko sawa. Unataka nikwambie nini tena? Eh? Niko vibaya naumwa au?
Maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Kwa nini amekuja tena kwenye maisha yangu? Na kwa nini kila siku napitia haya? Japo ningepata sekunde 5 tu ya furaha yangu. Ya Mungu, naomba unipe ujasiri wa kupambana na hili. Mwanangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana mwanangu. Na niko tayari kupambana kwa ajili yako. Hata nikiondoka hapa, nitapambana sehemu yoyote ili mradi tu uwepo. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sijui baba yako yupo kwenye wakati gani, lakini kwa sasa uko na mimi mama yako.
Ni mara ya pili sasa nakukuta umelala hapa.
Nimejisikia nilale hapa.
Kwa maana hiyo hapo umelala tangu usiku eh?
Ndio.
Maya, unajua hii si salama kwako eh?
Lakini sio vibaya. Nimejisikia tu nilale hapa.
Maya, unajua fika hali yako sasa hivi sio nzuri. Na kulala hapa sebleni sio vizuri kabisa. Ukizingatia wewe sasa hivi hutakiwi kabisa kuwa na maradhi.
Ya aina yoyote ile. Hapa kuna mbu. Ulipuliza kweli hata dawa? Unaona sasa. Sio vizuri kuwa unalala sebuleni kama hivi. Sawa? Na hii sio kwa sababu mimi sipendi. Hapana. Hii ni kwa ajili ya afya yako mama. Unabidi ujionee huruma, lakini pia umuonee huruma na mtoto wako. Eh?
Sawa, nimekuelewa. Lakini samahani, sijaamka mapema kukuandalia chai. Nilikuwa nimepitiwa kidogo.
Okay, usijali. Nadhani mimi kila kitu nimeshakiandaa hapo. Kitu cha kufanya hapo sasa hivi wewe ni kwenda tu ukajiandae, unawe, uje tupate chai.
Asante sana Kenny.
Usijali mama.
Kenny. Kenny. Kwa nini unanifanya mimi kama mtoto mdogo? Hmm? Kwa nini unanifanya mimi kama mpumbavu? Yule binti ulisema kwamba ulimsaidia, lakini ilikuwa sivyo hivyo. Kumbe ilikuwa ni awala yako tu.
Kwani wewe Tina una matatizo gani? Mbona unashindwa kuwa muelewa kabisa? Sasa pale kuna situation gani ambayo umeiona, labda umeona moment inaonyesha kwamba mimi yule na mahusiano naye? Mimi nilikuwa namsaidia tu yule, alikuwa anajisikia vibaya.
Ndio mkumbatie. Ndio mkumbatie.
Mimi nilikuwa simkumbatii yule. Yule mwenzangu alikuwa anajisikia vibaya. Mimi nimeamua kumsaidia tu, hamna kitu kingine pale. Alafu punguza wivu, achana na wivu. Ukiendekeza uwivu, mimi na wewe tutashindwana kabisa.
Bora iwe hivyo Kenny. Yaani bora iwe. Yaani sijui kwa nini niingia katika mahusiano na wewe. Yaani sijui. Ni mwanaume design gani wewe? Eh? Mimi nina wivu kwa sababu nakupenda. Lazima niwe na wivu. Mimi nina moyo eti. Yaani nione vile mnakumbatiana. Yaani mimi ni nani mpaka nisiwe na wivu? Eh? Ni nani nisiwe na wivu Kenny?
Lakini mbona nimekuelewesha? Mbona nimekuelewesha tu vizuri tu? Nimekwambia mimi nilikuwa namsaidia. Unataka nikwambie kitu gani kingine? Haya, niambie wewe unataka nini?
Nataka yule msichana umfukuze hapa ndani.
Nini?
Yule msichana nataka umfukuze hapa ndani.
Wewe una matatizo wewe. Eh? Mbona unataka kuwa na roho mbaya sasa? Yule nimekwambia hawezi kuondoka hapa ndani kwa sababu mimi nimeamua kumsaidia na hana sehemu nyingine yoyote anaweza kupata msaada tofauti na kwangu.
Sasa wewe ni ndugu yake Kenny, wewe ni ndugu yake. Tufanye amepata matatizo, ameanguka puf, amekufa. Unajua hata ndugu zake wewe. Wewe umekuwa baba huruma. Sasa kama hivyo vichenchi vyako hivyo vinakusumbua sumbua, si bora uende ukaangalia mtoto yatima kule? Eh? Yule ni ndugu yako, ni dada yako, ni mdogo wako.
Wewe una shida wewe. Yaani wewe sio bure. Tina, wewe una shida. Hivi ni kwa nini unashindwa kuwa mwelewa kabisa?
Kama unataka kuwa na mahusiano na mimi, basi mfukuze Maya. Yaani hapo chagua kimoja. Maya, Tina. Maya, Tina.
Usikia Tina? Siwezi kumfukuza kwa sababu mimi nimeahidi kumsaidia na nitamsaidia. Na hana sehemu nyingine yoyote ya kupata msaada tofauti na kwangu. Wewe unakuja kuniambia nimfukuze? Ha?
Kumbuka tabasamu, sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu Hujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea.